Saseni watu wangu wa Google, karibuni sana. Oh my God, guys, hebu oneni hii video. Hawa ni watu wenye wanagojanga, wengine wachimbe, wapande, wapalilie, na wakati wa kuvuna wanakimbia kuvuna. Ah? Oh my God. Lakini guys, tunawaambianga aje? Siku za mwizi ni ngapi? Ni 40. Sawa, wameshikwa. Hebu angalia hao majamaa wako pale, yaani hata wana fikra ati kunaweza kuwa na CCTV camera. Wao wanafanya tu mambo zao za kishenzi. Maduka za watu. Oh, by the way guys, watu wenye wako na biashara, it's the high time. Saa hizi mtu kama amefungua duka, lazima umake sure hiyo duka yenye umefungua. Yaani I think saa hizi it is the high time watu wakuwe na milango tatu. Kwa nini? Kitu ya kwanza, maandamano ikifanyika Kenya, maandamano. Acha sasa hawa wezi kama hawa. Maandamano ikifanyika Kenya, hao watu wote wa kuandamana 90% wanakuanga wezi. Saa hizi wanakimbilia maduka za watu, wanafuja na wanawaibia. So it's the high time watu wenye wako na maduka mjifikirie sana. Mtu kama ukue very usecure duka yako vizuri sana. Kwa saa hizi wezi wamekuwa wengi sana wa maandamano, na pia sasa wezi kama hawa. Imagine sasa mtu kama huyu anagoja usiku wa manane, saa 8, na saa hizo anaambia demu wake tu Slay Queen cha Nairobi. Unajua tu Slay Queen kwanza siku hizi Slay Queen hawapendaki kuchoka, ndio wanakimbilia watu kama hawa. Tall, dark and handsome. Anamwambia babe, naitwa na Jonte. Jonte ananiita hapa nje. Kidogo babe na come. Kidogo babe na come. Unaona chenye anaenda kufanya. Anaenda akirudi kwa nyumba anarudi na magaji. Anakuja anakupatia. By the way, oh my God. Wah, nitaacha kuongea Sheng cause kuna watu wananiambia hawa understand. But mjue mimi ni Mkikuyu, kwa hivyo Kikuyu mimi ndio najua mingi sana. Watu wenye mnaniambia na srap, mi Kikuyu ndio yangu. Na sitaki kufanya video zangu na Kikuyu. Kwa hivyo nawaomba tu mkubali kitu yenye naongea. Kama ni ku upgrade, najua na srap, I'll try my best to upgrade. Yeah. So Kikuyu ndio yangu. Mimi ni Mkikuyu, so Kikuyu ndio yangu, but video zangu nataka kuzifanya na Kiswahili. So guys, you have to forgive me for that. Siwezi kula ugali na nataka kukula chapo na niko na uwezo, so I have to take what I want. Okay guys, acheni tuache na hiyo ya kufanya nini, ya kusrap. So ndio nilikuwa nawaambia. So kadem kako pale, Jonte amemwambia mpoa wangu, my babe. Acha nifike hapa kidogo, naitwa na Muna. Naitwa na Muna na kama. Jamaa kama huyo anaenda sasa kuja duka na kuja na pesa. Analetea msichana. Msichana kesho yake sasa ndio huyo ameenda kwa salon kutengeneza nywele. Bebe amempatia do. Because hao watu hawapendi kuchoka, hawapendi kuchoka pesa ya rahisi. But let me tell you, hao watu kama sasa hawa washakapchwa na CCTV camera. Hata kama hawatashikwa leo, siku yao itafika. Watapigwa malisasi na watakufa. Lazima hiyo siku itafika. Kwa sababu hakuna venye unaweza ibia mtu siku 1, day 1, day 2, day 3, day 4. Ifike ya 40 days na ukose kushikwa. We, ni noma. So guys, watu siwache tu, watu siwafanye kazi. Hadi Kenya yetu mahali inaelekea saa hizi. Hata ndio nilikuwa nachapia msichana mwingine story, nilikuwa namwambia alinitumia picha ya kijana hapo, kijana wa pikipiki au wa kusnatch simu. So alinitumia hiyo picha, huo kijana alimwagiliwa mafuta, alafu akarushiwa kiberiti akachomeka. Jamaa alikuwa analolo hivyo na moto, moto inafanya hivi, jamaa analolo analolo. So ndio nilikuwa naambia huo msichana, kuna time mimi huwa sihurumii wezi hata kidogo. Mimi hata nikipata mwizi hapa anachomwa, hadi venye wamama wanaonanga mwizi anachomwa hapo, wamama wanapiga nduru. Wallahi mimi siwezi piga mwizi, mwizi siwezi piga. Why? Cause kuna siku moja niliibiangwa. Aya, yeah, let me tell you guys, hiyo ndio ilikuwa simu yangu ya kwanza. Kalikuanga kale Itel. Tule simu tulikuwa kanaitwa Itel, kalikuanga ka white. Au ka simu. Haikuwa simu yangu ya kwanza, but hiyo simu sasa ndio ilikuwa ni kama simu poa kwangu, because hizo time zingine nilikuanga na Nokia, kale ka Nokia sijui 10 what au 20 what, kale ka Nokia nilikuanga nako. Ai, Nokia sikununua, nilipeangwa Nokia nikiwa Nikiwa form 2 nilipewangwa na mtu na mchama fulani hapo. So akanipatia hapo ka Nokia. So kale kasimu nilijinunulia ni hapo ka Itel. Nilikuwa nimenunua 2K. Nilikuwa nimesave. We. So mi nikienda home niko kwa, unajua mimi nilikuanga nafanyia kazi gani. So nilikuwa napenda sana maganya za D. Mimi nimeingia kwa ganya yangu. Ai, mimi nimekaa. Mimi sijui venye nililala. Ai, mimi sijuangi. Sijuangi kulienda aje. Ai, mpaka wa leo mimi sijawahi jua kulienda aje. Unajua mimi kwenda kufungua bag nieke nini, kufungua bag yangu ndio nitoe kifunguo nifungue gate. Nilienda kufanya hivi nikaona imefunguliwa. Oh my goodness. Nikastuka, nikashindwa sasa nani amefungua bag yangu. Na venye mimi nilikuwanga mtu very very careful. Yaani nilikuwanga hivi, kama ni bag naishika hivi because aki wallahi mimi nilikuwa najua Nairobi watu huibiwa sana, especially bag zinakatwa na chini, mtu anaibiwa. So nilikuwanga very very careful. So that day nilishindwa nani amefungua. Ai, kurusha mkono hivi hakuna simu. Kai. Nakwambia mimi sijawahi shikwa na stress kama hizo. Zile stress zilinishikanga. Nakwambia nilishikwa na stress kwa sistangu tulikuwanga tunaishi na yeye kwangu. Sistangu ni venye nilienda home. Sasa si nimemwambia nimeibiwa simu. So kulala hivi juu ya stress, nilikuwa nalala hivi, dakika moja napiga mdomo. Dakika ingine napiga mdomo. Unajua venye sistangu aliniambia kwa wala sitawahi sahau. Aliniambia, sasa unajipatia stress kwani ni mtu amekufa. Sisi utanunua ingine. Lakini ile stress nilikuwa nayo, nakwambia nilikaa 1 week bila simu na stress ilikuwa kibao. 1 week. Aya, ile stress ilinishika juu ya kamulika mwizi hako kaka Itel. Ai, ilikuwa kibao. So me the moment naona mwizi anashikwa anachomwa, mwizi anashikwa anachapwa, anafanyiwa mambo mabaya, mi huwa sistuki. Because najua hao wezi ndio unaona wanaenda wanafanyia watu unyama, wanaua watu. Mwizi kama huyu hata akikuona hapo unapita na anaenda kufungua duka ya mtu amuibie, na wewe unapita unatoka zako uko retu unatoka kazi, hata kuacha hawezi akakuacha, lazima atachukua. Kama uko na simu, kama uko na kitu yenye, kama uko na pesa anazichukua. Na saa hizo wewe ume struggle kupata hiyo simu. Kama hako ka Itel kaliniuma hivyo, unafikiria sasa mwenye duka kama hiyo maybe akakuja apate amesafishwa kila kitu. Si anarukwa na kichwa mara that that. Na pia kitu kingine very very important, watu wasikuwe wanaweka pesa like kwa duka. Saa hizi mambo imekuwa mingi. Ukimaliza kazi yako, ukifunga kazi, make sure pesa yako umeweka maybe kwa M-Pesa, yeah, ama unaziweka kwa bank. Ukiona kunaenda majioni zinaenda kufika, make sure pesa zako unapeleka kwa bank. Ndio at least kuepuka mambo zingine kama hizi za stress za kuibiwa na watu kama hawa. Ujui watu kama hawa wanaweza hata wakakutime anytime. So hata si poa kukaa na pesa mingi. So guys, nimeongea, sikuwa niongee hivyo, nilikuwa nataka nifanye video ya dakika 5 tu. But you know, nasemanga ni poa, at least it's good to talk. Maybe unaweza saidia mtu ako pale. Yeah, na watu wenye wako na tabia kama hizi za kuibia watu, aki rekebisheni, mrekebishe. At least country yetu at least ikuwe safe place. Unaona like sasa mahali niko, mimi niko Iraq. Huku mahali niko, imagine mimi hata ukienda uache simu yako wapi, hakuna mtu anaweza ichukua. Hata ukienda hata 1 week utaipata tu mahali pale. Huku watu huwa hawaibii watu. Mimi sijawahi sikia. Hawa watu wanaekanga pesa kwa nyumba. Guy, wanawekanga na si pesa kidogo. Ui. Hawa watu wanawekanga pesa mingi kwa nyumba, millions of money, na huwa hawastuki. Imagine Kenya kama uko na kai, ukiwa na 50K na uko nazo kwa nyumba, hata huwezi lala, huwezi wasikuja wakakuibia. Ha? Hawa watu mpaka wana ma iPhone, masimu kubwa kubwa, na mtu hawezi ogopa. Hata ukienda kwa barabara ukiongea, hata huwezi angalia hivi. Lakini acha Kenya, ukienda tu hivi, ha? Kwa mtaa kama Dandora, unajua mimi nimekaa sana Dandora, unapata lazima uji. Hata ukiongea na simu unashikilia hivi. Kwa nakwambia huo mwizi hata akakuja akupate unaongea hivyo na simu, anakuja anaichukua, wa karibu akate, anaweza kata hata masikio yako. So guys, oh my god, nimekata sauti kwa nasikia kuna watu wanaongea huku chini. So guys, nawapenda sana. Wezi, wezi, mjue siku yenu inafika. So mbadilike, mbadilike, mkuwe watu wazuri, mjifunze kufanya kazi. Although maisha imekuwa ngumu sana Kenya, ni poa at least kitu yenye unapata unatosheka. Una appreciate chenye uko nacho, unaambia Mungu asanti. Hizo mambo, hizo pesa mingi, hata utapata hizo pesa mingi Ushutiwe, ukatwe mguu. Sasa utakuwa unaenda hivi na mguu mmoja. Kwa sababu pia nimeona watu wengi wamekatwa miguu. Na walikuwa wezi, mtu akashutua akakatwa mguu. Saa hizi sasa hata hawezi enda kuibia mtu, ataenda aje? So it's the high time pia mtu mwenye huwa anaibia mtu kitu abadilike. Najua wezi ni wengi sana. Wezi, tukisema wezi si ati ni hao tu wezi wa bunduki, wezi wa kwenda kuvuja maduka za watu. Wezi ni wengi. Hata kuchukua watu wenye tunafanyia Waarabu kazi, kuchukua chakula kwa fridge nini nini, watu wanaanzanga tu hivyo. Jifunze ati hata kama ni hizo chakula, jifunze ati day one. Onyesha bosi wako ati unafaa kukula, unafaa kukunywa. Ukinini ukiona nini wewe toa fujo, mwambie hapana, mi lazima nikule na nikunywe, kama si hivyo nirudishe kwa office. Because mimi ni binadamu. So si poa kuiba. Si poa kuiba ya, because mtu anaanzanga tu hivyo kidogo kidogo, na hii time nyingine unajipata sasa ushakuwa mwizi mkubwa, na tena unaenda unajipata kwa shida, watoto wako wanakuwa kwa shida, familia yako inapojipata kwa shida. So guys, acheni niwachie hapo, nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel. Bye bye. Much love.